And at this point in time,
Na wakati huu sasa,
I would like to introduce the Vice President or the Vice Global Leader of the Church of the Seventh-day Adventists to come and address this gathering before you.
nipende kumkaribisha makamu mkuu msaidizi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kuweza kuzungumza na kutano hili.
In the Seventh-day Adventist Church structure,
Katika muundo wa kanisa la Waadventista wa Sabato
we have a global leader.
tunaye kiongozi wa ulimwenguni,
But because the globe is big,
na kwa sababu dunia yetu ni pana,
he has more than one vice president.
ana zaidi ya msaidizi mmoja,
In fact, he has close to 9 vice presidents.
ana takriban wasaidizi 9,
And so we were blessed to have 2 of them in our meetings here in Tanzania.
na tumebahatika kuwa na wawili katika mkutano wetu hapa Tanzania.
But the one in charge of liberty of conscience and freedom of worship
Na yule anayehusika na masuala haya ya uhuru wa dini
is none other but Audrey Anderson.
si mwingine bali ni Audrey Anderson.
It's now my pleasure to request her with humility to come and present her speech before you and before the rest of Tanzania.
Na kwa heshima nipende kumwalika aje na kutoa hotuba yake mbele zako pamoja na Tanzania yote.
Your Excellency, Philip Isdor Mpango,
Mheshimiwa Philip Isdor Mpango,
I am here speaking on behalf of Elder Wilson,
nipo hapa nikizungumza kwa niaba ya Mzee Wilson,
the President of the General Conference of Seventh-day Adventists,
mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni,
and also on behalf of the worldwide family of the Seventh-day Adventist Church.
na kwa niaba ya familia nzima ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote.
I am going to offer you, we are here to make an award, and I want to offer congratulations.
Tupo hapa kutoa zawadi na lakini tunapenda kutoa pongezi.
The All Africa Religious Association
Shirika hili la Afrika yote ya uhuru wa dini
has appreciated being in Arusha this week.
unashukuru kwa kuwa hapa Arusha juma hili.
And we would like to express our sincerest gratitude
Tunatamani tuweze kuleta shukrani zetu za dhati
to the United Republic of Tanzania
kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
for the example set in promoting religious liberty
kwa mfano uliowekwa katika kudumisha uhuru wa dini
and for everything that you do to facilitate
na kwa kila kitu mnachofanya kuwezesha
the peaceful coexistence of all people.
uwepo wa amani na kuishi pamoja kwa watu wote.
From its inception,
Na tangia mianzo yake,
Tanzania has enshrined the rights of the individual
Tanzania imekuwa ikitambua haki za mtu binafsi
to exercise their religious beliefs
kuweza kushikilia imani zake
or none,
au kutokuwa na imani pia,
and this is in your constitution.
na hii ipo katika katiba yenu.
Over the past decades,
Katika muongo uliopita,
Tanzania has created an environment
Tanzania imetengeneza mazingira
which has allowed those within its borders
ambayo inaruhusu wale ambao wapo katika vitongoji vyake
religious liberty and freedom of conscience.
uhuru wa kidini na uhuru wa kufikiri.
And we want to express
Na tunapenda kusema
our deepest gratitude.
tunashukuru sana.
In a world where religious liberty
Katika dunia ambapo uhuru wa dini
and freedom of conscience are constantly under attack,
na uhuru wa fikra mara nyingi unapingwa,
these are important freedoms,
hizi ni haki za msingi
and they form the basis of a healthy society.
na zinajenga msingi wa jamii njema.
They reflect the character of God,
Nao unadhihirisha tabia ya Mungu
who does not force or coerce us,
ambaye hatulazimishi,
but allows each individual
lakini humruhusu kila mtu
the right to choose to believe or not.
haki ya kuchagua kuamini au la.
In time, it will be, I want to offer in advance congratulations
Na nipende kutanguliza pongezi
on the first Peace Award.
kwa hii zawadi ya kwanza ya amani,
And it is very appropriate
na inafaa kabisa
that this first award
kwamba zawadi hii
from the All African Religious Liberty Association
inayotunukiwa kutoka katika taasisi hii ya uhuru wa dini ya Afrika yote
should go to the United Republic of Tanzania.
iweze kukabidhiwa kwa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
May you be blessed in your work, and may God bless the United Republic of Tanzania.
Mbarikiwe katika kazi zenu na Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba makofi mingi, maana makofi hayo hayatoshi.
Let's clap hands.